Hii Kenya hii naona ni kama mimi ndio nabii wa siasa kwa sababu Wakenya, mimi naambiaga Wakenya, mkisikia Peter Salasya anakataa kitu, mimi ndio mtu, yani mimi ndio independent. Mimi siongozwi na mwanasiasa yote. Mimi ni mimi na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alitoa mimi mbali penye mimi siwezi betray Wakenya na watu wangu wa miasist. Na ukisikia kitu mimi nasema hiyo kitu, angalia mara mbili, na sio kitu ya kwanza kuongea hii mambo ya Sifuna hii. Nimeongea mambo mengi sana, na nikiongea kitu inafanyika. Mimi Peter Salasya, ingawa watu wanachukuanga mimi mvuta bangi, sijui mfanya nini, lakini ipo siku Wakenya watakuja kupenda mimi ya kwamba I speak my mind and I don't worship anyone. I'm just ule, mimi ni ule masikini jeuri, ule mwenye yani money has not changed me or anything has never changed me. Me, I'm just that person. So hii game niliwaambia vijana wangu, hiyo mkutano ya Busia itaenda kuwa very successful, na watamwagiwa askari, wata maintain order and order and order, yani wapate wale watu ambao wajakuwa satisfied na mambo ya ODM, yani na ile leadership ya wawalete pamoja, ni kama mto mdogo ithrow kwa ile mto mkubwa, na mnaenda kuona very soon ile ya Kitengela pia itafanyika na itakuwa very successful. Sasa ipate inase inase inase. Na unajua conversation, hakuna mambo inaongea about serious things ambayo ina happen kwa hii nchi ya Kenya, ile mambo ya health, mambo ya education, mambo ya Safaricom, mambo ya KPC, mambo ya unfulfilled promises, mambo ya how to strengthen mambo ya institutions kama zile Women Enterprise Fund, Kenya Industrial Estate, mambo ya Uwezo Fund, yo they are not talking about them, they are not talking about them, they are not talking about the taxes ambazo zinafaa ziangaliwe kama wanataka kusaidia Wakenya. Hawaangalii many many things that are happening, many promises that have been made and fulfilled one, and many other things. But now conversation should be about the ODM, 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 ODM. So it is a scheme. Angalia jamaa hajaenda hata, yani anatolewa hivi koti, hata jui nani koti ambaye nani hajaenda hata kotini, hajatuma hata mtu koti. Saa 6 kamili anatoa presser saa 6 kamili to, koti ishasema it's unconstitutional. Walisikiza saa ngapi? Walikaa saa ngapi? Na bado Wakenya wanafuatilia, eh? But the good thing I love about the Kenyans is that they will praise you. They will praise you by that time. The moment they will get to know the truth, they will leave you like a plague. The way they left like Ababu Namwamba and others. So me, I sympathize with my brother, Sifuna, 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 Sifuna. It is your time to shine. Make money, my brother, make money. Make money, make money, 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 money. But time of reckon will come. You are still young man. Stand with Kenyans. Don't be used by parties. You are a coward.